Na hivi ndivyo ambavyo Zailisa alipendeza kweli kweli, yani alitokelezea mukide katika sikukuu yake ya kuzaliwa. Hapa namaanisha birthday ya Zailisa. Kiukweli huyu mwanadada kwanza ni photogenic, lakini pia ana damu ya kupendeza na utoto pia ambao bado nao unachangia. Ni bado binti mdogo, hajafika hata miaka 28 jamani. So Zailisa katika siku yake hii ya kuzaliwa tutakwenda kufanya recap ya matukio machache tu ambayo yalitokea katika hiyo siku yake nzuri na muhimu, lakini pia tutaangazia urembo na fashion ambayo aliweza kutokelezea nayo katika siku hii hapa nzuri ya kuzaliwa. First of all, kama kawaida alivalishwa na wale wale ambao amekuwa akiwafanyia matangazo, yani Ana Collection, na mara nyingi naamini anavaa bure kwa kutangaza hiyo gauni. Na kwa kuanza tu utaona jinsi ambavyo gauni inatritiwa kabla haijaingia katika mwili wa Zailisa. Anyway, kabla hatujaenda mbali zaidi, kuna hii gauni bwana aliivaa. Kiukweli mimi imeniacha hoi kwa sababu gauni ina maandishi yanayotembea. Gauni ni ya umeme. Kuna watu wamecomment na kusema kwamba huyu mwanadada kuna siku atakuja kupigwa shoti. Lakini ni moja kati ya kuhakikisha waamini wanafanya kitu tofauti, hasa wale ambao wamekuwa wakimvalisha kwa ajili ya matangazo, wameamua kuja na hii style yao ya tofauti kidogo. So yeye umeme wake unawaka kwa kuonesha jina lake, na gauni kiukweli lilikuwa ni zuri kama mnavyoona, na kama mnavyojua mtu mweupe ukiwa na rangi fulani hivi nzuri alafu ukavaa pia nguo ya rangi nyeusi unakuwa unaonekana vizuri sana. So hii gauni ilimtoa fiti sana Zailisa, na hii ilikuwa ni pre-birthday, yani hapa ilikuwa kabla ya birthday yake, tayari akawa ameshaweza kuvalishwa gauni nzuri. So sasa hivi Zailisa amekuwa akitumika sana kwenye matangazo, na Haji Manara bwana yuko vizuri. This time amekuwa meneja wa mke wake, so hapa hawezi kuchomoka kizembezembe. Hata kama watatalikiana, basi mkataba wa umeneja utamfunga kwa namna moja ama nyingine. So katika kazi nyingi ambazo anazifanya, msimamizi wake ni huyo mume wake. Sasa sipati picha wakiachana, ex wako ndio anakuwa meneja wako. Kivumbi leo. Mambo ndio yalikuwa kama hivyo katika kuhakikisha mambo yanakwenda vizuri kabisa. Caption inasomeka kwamba hii kwako dada Anna, first of all asante kwa kunichagua mimi na kuniamini mimi Zai kuwa balozi wa kazi zako na kuniamini mimi Zainab kuwa balozi wa kazi zako. Pili, hongera sana kwa ubunifu wako hali ya juu, hongera kwa tuzo. So mwanadada huyo Anna ambaye ni mbunifu wa mavazi ameweza kujipatia tuzo.
Na ukiangalia kwa Afrika, sisi ni watu wa kwanza kutengeneza gauni ambazo zina integrate na technology. Kama hivi inaweza kuonyesha majina, kuweka signature na pia script yoyote tunaweza kuonyesha, na inawashwa kwa remote na inatumia mobile yako. Asante.
So hiyo ndio ilikuwa speech ya mwanadada Anna ambaye yuko katika hiyo kampuni, na naweza nikasema ni kampuni ya Anna Collection, ambapo amejipatia tuzo kutokana na kazi ambazo amekuwa akizifanya, na moja kati ya kazi zake ndo hizi kutengeneza magauni mengi sana ya Zailisa. Yaani ukimwona Zai tu amependeza kama hivi, basi ujue ni kazi ya mwanadada Anna, na kweli ana deserve kwa sababu mara nyingi amekuwa akimpendezesha sana huyu Zailisa, au sio bwana? Kwa sababu sio mara moja wala sio mara mbili, ni mara nyingi sana amemvalisha nguo nyingi na zimemtoa. Kwa mfano hii hapa, halo, ukivaa hii nguo hata kama una njaa huwezi kuihisi tena hiyo njaa. Hebu angalia kwanza alivyopendeza. Awe! Ni hatari kiukweli, huyu dada alistahili kupata hiyo tuzo kutokana na kazi zake nzuri sana ambazo amekuwa akizifanya na mwanadada Zailisa tangu mwaka juzi, mwaka jana wakati wa harusi yake aliweza kupatiwa ubalozi pale pale. Sasa turudi katika hii gauni ya mwanadada ya siku yake ya birthday. Picha linaanza, gauni inabebwa kama yenyewe ndo malikia. Gauni imeshushwa vizuri kabisa, sio yale magauni ambayo gauni linakunjwa kunjwa tu mpaka linakuja kumfikia mvaaji tayari liko kama limetafunwa na ng'ombe. Lakini kwa upande wa huyu mwanadada Anna Collection, yeye bwana yuko vizuri katika kila idara na hakikisha kwamba kila kitu anachokifanya kinakuwa katika very high quality. Bwana, yani kuanzia kwenye utunzaji wa hiko kitu, lakini pia katika mvaaji anayevaa, na hakikisha accessories Ambazo anazivaa zinaendana kabisa na hiyo gauni. So hivi ndivyo ambavyo Zailisa aliweza kupata kuveshwa hiyo gauni na mwanadada huyo Ana Collection. Lakini pia tunaona baadhi ya picha mbalimbali zikiwa zinamuonesha akiwa kwenye poses ambazo zinamuonesha akiwa amependeza sana na hii gauni yake, na kama mnavyojua nguo za kumeremeta bana waga zinapendeza na hazimkatai mtu mara nyingi. Hii nguo ni kama iko na pull neck fulani hivi, lakini kwa sababu iko na wavu ni ngumu sana kuiona hiyo pull neck, na kama unavyoona hapo nikizoom hivi utagundua kwamba shingo imefika juu kabisa, which is very nice dress. Yani imefanya kuongeza uzuri wa hii gauni kwa namna moja ama nyingine.
Is the most powerful art there is.
Yes, huyo ndio Zailisa, balozi wa magauni, na hiyo ndio ilikuwa siku yake ya birthday na alipendeza kama unavyoona hapo. Kupitia ukurasa wa Instagram wa mume wa Zailisa, hapa namzungumzia Haji Manara, ameposti hizi picha katika siku hiyo nzuri kabisa ya kuzaliwa ya mke wake kipenzi Zailisa, na pale kwenye location ametag Mwananchi, na hii ikiwa inamaanisha ni Yanga. Na ameandika kwamba mke wangu kipenzi Zainab, wananchi wameniomba kitu nikwambie hadharani. Wanaomba uniruhusu Bugatti kwa wiki hii ambayo tuna tui letu la tarehe 4, niwe nachelewa kurudi nyumbani ili niweze kukimbizana na promo ya wiki ya wananchi. Sijawahi kukurudia home zaidi ya saa 10 jioni toka nilipokuoa. Wanaomba kwa wiki hii tu niwe narudi hata saa 7 usiku na ikiwezekana alfajiri. Hope utakubaliana na wanayanga na utaelewa, my beautiful wife. Sasa Zailisa katika comment amekuja na kujibu. Of course huu ni utani utani tu ambao umekuwa ukiendelea hapa baina ya Haji Manara na mke wake. Zai amejibu kwa kuandika kwamba hakuna shida baba, as long as na mie uniruhusu tu kutoka out za hapa na pale, huo muda utakaokuwa haupo nyumbani nisiboeke. Akawa ame reply hivyo, lakini Haji akaja kumjibu na kumwambia kaa ndani uangalie TV ama ucheze na watoto. So imekuwa kama ni funny moment hivi katika comment hapa. Zai akaja kumjibu tena kumwambia we kuweza udugu mala tu hapa. So iko ni Kiruga, I don't know, amezungumza hivyo, lakini kuna video nyingine ambayo aliposti bana Mr. Haji Manara ikimuonesha, yes, ikionyesha venue ambayo imefanyika hiyo birthday, lakini pia wageni walikwa, bwana palipendeza. Sijajua hapa ndio nyumbani ama la, lakini mapambo yalikuwa yamependeza sana kama ambavyo mnaona. Birthday ni nzuri. Hii birthday huenda ikawa ni kubwa kuliko baadhi ya harusi za watu. Watu walikula wakasaza bwana. My Desire ndo nyimbo ambayo imewekwa katika background kwa ajili ya kuhakikisha mwanadada ana enjoy, au sio bana? Ana enjoy. Mambo ni mengi sana na mambo ni mazuri kweli kweli. Harusini tena, birthday ni huko.
Pamoja basi.
Baada ya hatua ya muda mrefu umerudi, ukaenda Zanzibar, umekula bata, umerudi. Leo ni siku yako kuzaliwa. Tunatamani uongee kitu chochote kwa mumeo Haji Sunday Manara.
Anasikia. Tusogee. Tusogee.
Sasa ongee tu.
Ah, sasa kwani asisikie?
Sasa sisikie nini?
Asogea.
Okay, so hivyo ndivyo ambavyo ilikuwa.
Hizi wenzangu wamekuwa wakizifanya.
Hivyo ndivyo ambavyo ilikuwa katika birthday ya mwanadada. Alipendeza, wageni walikuwa pia walipendeza. Mambo yalikuwa ni mengi hiyo siku kiukweli, na familia ya Jua Kali iliweza kuhusika kikamilifu kabisa katika birthday hiyo hapo ya mwanadada Zailisa. Kwa sasa nadhani ni moja kati ya wanawake ambao wana show off sana bata zao kwenye mitandao huko, hasa mume wake huyo Mr. Haji Manara amekuwa akimposti sana kama ilivyokuwa awali, kwa sababu kuna wakati alikuwa akimposti sana, baadaye wakapoa. Sasa hivi moto tena ushawaka, chupa limeamka na chai, wanapendana, mapenzi moto moto, wanapostiana, yani mambo ni maresh kweli kweli. Mimi sina la ziada na niwatakie tu wakati mwema. Hakikisha unaendelea kubaki na sisi kwa kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Bye bye.
Money is talking.